Ndio hapo Bwana anasema sasa, maneno yangu yakiwa ndani yenu na ninyi mkakaa ndani yangu. Yaani Mungu amefungua mlango wa ajabu sana. Amen. Sasa ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Hakuna mwenye Biblia hapa tusomee Yohana sura ya 15 na mstari wa 3.
Halafu aende ule mstari wa 7. Kama umeona pale, hebu tusomee, maana kuna wengine nafikiri kwamba ninaongea ongea tu yanayotoka kichwani.
Biblia inasema Yohana sura ya 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Aha. Ndio. Ehe.
Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Ehe. Ndio. Ehe. Asante sana. Haleluya. Mimi nakwambia siri moja ya milango kufunguka kwa wateule ni mambo hayo, ni kukaa ndani ya Yesu na maneno yake yakae ndani yetu. Na ndio maana Paulo anasema neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yenu. Amen. Na ndio maana Wakristo watakuwa wafundishwe neno. Kama siku ya mafundisho, wewe uko nyumbani, hayo maarifa yataingia saa ngapi? Amen. Au hamna siku ya mafundisho hapo? Yapo au ni siku ya maombi? Siku ya mafundisho wanakuja wawili au mmoja. Hata wakati mwingine mchungaji anakaa peke yake anasema, "Eh, Bwana asante kwa sababu uliniita," alafu anaondoka anaenda nyumbani. Nyakati za kujazwa maarifa ndio hapo. Unajua ndani yako kama neno la Mungu halimo ndani yako, yaani shetani hakuogopi wewe kama wewe. Shetani akikuangalia anaangalia ndani ya mtu huyu kuna kitu gani? Akikuta kuna neno anakuwa anasema, ha, huo ni moto wa kuotea mbali. Au hujui kama neno la Mungu ni moto? Kwa Yeremia ndivyo inavyotajwa kwamba hamjui ya kwamba neno langu ni moto. Shetani anajua, anaangalia ndani ya shetani, anaelewa, shetani anafahamu. Yaani ukiwa mtupu anajua. Amen. Haleluya. Ukiwa mtupu ana neno likiwa ndani yako anajua. Hivi ni wapi nimetoa mfano kidogo, si tulikuwa wapi? Neno imekuja tena ni kama